Refresh.
But on the other side tupo na Mbosso kwenye refresh leo, and bwana, tuende straight to the point. Kama you guys mmekuwa mkifuatilia page ya Mbosso pale kwenye Insta story yake, amekuwa akipost DMs ambazo anatumiwa na wadada wanaomba mtoto Mbosso. Wadada wanamuomba Mbosso mtoto, wanataka kupata mtoto na wewe. Sasa nataka uzungumzie hii issue nzima kwa upande wako, inakuwa vipi? Yani how is it?
Comment ninazopata kuhusiana na mtoto ni nyingi kuliko hata comment za vitu vingine. Kama DM yangu ina wanawake wengi ambao wanataka watoto kuliko hata mambo ya kazi. Unajua hadi kuna muda najisikia nda. Kama nikiamua ni post hiyo naweza nikana post kila siku kila siku. Ndio maana nafikia hatua nikipost huwa naficha majina yao. Yaani ni wengi mno. Mwingine anataka watoto mapacha, wengine anataka nini, mwingine anasema nimpe atalea mwenyewe. Kila mtu anazungumza la kwake.
Lakini sasa Mama Ikram anachukuliaje hii issue? Haileti noma kweli ndani ya nyumba?
Mimi mwanamke wangu akiwa ana complain kuhusiana na watu ku comment kuhitaji watoto, nitamwona mpuuzi, kwa sababu hivi mambo vinatokea hususan kwa watu ambao wapo kwenye entertainment. Ni jambo la kawaida sana. Uzuri anaona ni matukio ambayo yanatokea, so jambo la kucomplain.
Refresh.